Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Nimekaa bado na tafakari kilichotokea kwenye ofisi maalum ya Oval ya ikulu ya Marekani, White House huko Washington DC. Ikumbuke kwamba Marekani imekuwa mshirika mkubwa wa Ukraine kwenye vita yake na Urusi, na Ukraine imepokea msaada mkubwa wa fedha na vifaa vya kijeshi kutoka Marekani ili kupigana na Urusi, na tumeona tu baada ya marumbano pamoja na majibizano makubwa kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyotokea katika ofisi ya Oval, imepelekea Marekani kusitisha mazima msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Kwa maana hiyo, wanataka Ukraine ijitegemee yenyewe katika vita dhidi ya Urusi. Michango ya fedha iliyotolewa tangu mwaka 2022 hadi mwaka 2025 na kupitishwa na bunge la Congress ni dola za Kimarekani bilioni 174, sawa na fedha za Kitanzania kama trilioni 451. Hii ni sawa na bajeti yetu ya nchi kwa miaka 10 hivi, japo Trump anadai ni bilioni dola za Kimarekani 350, lakini taarifa rasmi zinaonyesha ni dola za Kimarekani bilioni 174. Trump amekuja na mitazamo tofauti kuhusu sera ya mambo ya nje ya Marekani. Kila kitu kwenye akili yake kinahusu pesa. Yani kiufupi, Trump ni kama mfanya biashara, hawezi kukusaidia bila kutegemea kupata kitu chochote kile kutoka kwako, na tumeona hapa akihitaji Ukraine kuipatia madini Marekani kama fidia ya msaada ambao Marekani waliipatia Ukraine katika vita dhidi ya Urusi. Ndio maana hata misaada ya USAID kwa nchi maskini ameikata kwa sababu haoni Marekani inanufaikaje kwa kutoa fedha hizo, kwamba hakuna kitu chochote ambacho Marekani inafaidika kwa Marekani kutoa msaada huo. Ikumbuke kuwa Trump ni mfanyabiashara na kwenye biashara hakuna kitu cha bure. Ukitoa lazima urudishe na faida. Ndiyo maana anataka kufuta uraia wa kuzaliwa na kuleta uraia wa kulipia. Akifanikiwa hilo, japo ni gumu, maana ni la kikatiba, inamaanisha kwamba ukitaka kuishi Marekani kama raia utalipia dola milioni 5 sawa na shilingi bilioni 13 za Kitanzania. Yaani hata Watanzania ambao kwa sasa wapo Marekani, tafsiri yake wao kupata kibali cha kuishi Marekani watatakiwa kulipa bilioni 13 za Kitanzania au dola milioni 5 za Kimarekani. Ule mchezo wa kubeba mimba Nyakanazi unaenda kuzalia Texas ili mtoto awe Marekani utakuwa umekwisha. Ukienda na mimba, Trump anataka ulipie bilioni 13 ili uishi kama raia na mtoto akizaliwa awe Marekani, na kama huwezi utarudisha tumbo lako rombo mamsera. Anyway, sasa Trump anadai Marekani imesha tumia fedha nyingi kuisaidia Ukraine. Je, hizo fedha zitarudije? Akaweka masharti kwamba apewe ruhusa ya kuchimba madini adimu duniani ambayo yanapatikana huko Ukraine. Madini hayo muhimu kwenye vifaa vya kielektroniki pamoja na vifaa vya sayansi ya anga yanapatikana kwa uchache sana duniani na sehemu kubwa yapo Ukraine. Marekani inayahitaji sana madini hayo kwa ajili ya teknolojia yake ya anga, hasa kutokana na Elon Musk kuwa sehemu muhimu ya serikali ya Trump. Kwa hiyo Trump akaweka masharti kwamba ili waendelee kuunga mkono Ukraine inabidi ikubali kutoa madini yake hayo. Ulikuwa ni uamuzi mgumu sana kwa Zelensky, lakini hakuwa na jinsi, ilibidi akubali, na ndiyo tumeshuhudia kilichotokea katika ofisi za Oval baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwenda huko Washington DC kwa ajili ya kusaini mkataba ambao ungeruhusu Marekani kujichimbia madini hayo muhimu ambayo yanapatikana huko Ukraine pekee. Lakini kubwa ni kwamba Zelensky alipofika White House, mwandishi mmoja akamuuliza kwa kejeli, kwa nini wewe ni rais lakini hauvai suti? Yaani Zelensky ni rais lakini kuvaa suti kwake ni ngumu sana kumwona Zelensky akiwa amevaa suti. Lakini Zelensky akajibu kwamba nawezaje kutafuta ufahari wa mavazi wakati watu wangu wanakufa na nchi imetapakaa damu.
Moja kati ya jibu zuri sana ambalo Zelensky aliweza kulitoa kwamba anawezaje kutafuta ufahari wa mavazi wakati watu wake wanakufa na nchi imetapakaa damu. Yule mwandishi akamkejeli tena, wewe ni kiongozi mkubwa zaidi katika ofisi ya umma nchini kwako, kwa nini uvae kama mtu asiyeeleweka? Yani kwa namna ambavyo amemuona Zelensky na uvaaji wake anaona kama ni mtu asiyeeleweka, lakini Zelensky akamjibu, vita ikiisha na nchi yangu ikiwa na amani, huenda nitavaa suti kama yako, lakini kwa sasa siwezi kutafuta umaridadi wakati watu wangu hawajui kesho yao. Kwa hiyo mpaka hapo Zelensky akawa ameshatolewa kwenye mudi. Wakati mazungumzo rasmi yanaanza, Trump na makamu wake JD Vance wakawa kama wanashindana kumprovoke Zelensky. Trump akamtajia msaada ambao Marekani imeipa Ukraine mpaka sasa na kudai kwamba Zelensky hajawahi kushukuru hata kidogo kwa Marekani kwa msaada ambao Marekani amekuwa wakiipatia Ukraine. Akamwambia kama si Marekani, Ukraine ingepigwa na Urusi ndani ya wiki 2 tu, yani kama sio ule msaada ambao Marekani wamekuwa akiutoa kwa Ukraine kuwapa zana za kivita. Anaamini kabisa kwamba Ukraine ingepigwa na Urusi ndani ya wiki 2 tu, yani ingesambaratishwa kabisa. Zelensky akiwa provoked akamwambia Trump, wewe unasema wiki 2 tu, mwenzio Putin alisema siku 3, lakini huu ni mwaka wa 3 na bado tunapigana. Ukiangalia majibu ya Zelensky ni mtu ambaye alikuwa anajiamini sana, regardless ya kwamba alikuwa yupo na Trump, lakini pia yupo na makamu wake JD Vance, na wote walikuwa wakijaribu kumprovoke Trump. Kwa hasira akamwambia, mnapigana kwa sababu ya nguvu yetu, peke yenu mngepigwa chini ya hizo siku 3. Putin akiacha kupigana vita inaisha, lakini wewe ukiacha kupigana Ukraine inaisha, ndio maana tunakusaidia. Yani kile ambacho alikizungumza hapa Trump kwamba Putin akiacha kupigana vita inaisha, kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin akasema kwamba sasa najiondoa. Tafsiri yake ni kwamba vita itaisha, lakini wewe ukiacha kupigana Ukraine inaisha, kwamba Ukraine wakasema sisi hatutaki kupigana, wakawaacha sasa Urusi waendelee kupigana, yani kuishambulia Ukraine, basi Ukraine ndiyo itaisha na sio vita vitaisha. Wakati majibizano yakiendelea, JD Vance naye akarusha tuhuma kwamba wakati wa kampeni Zelensky alienda Pennsylvania kumnadi mpinzani wao Kamala na hakuwahi kwenda kwenye kampeni zao yeye na Trump. Zelensky akataka kujitetea, lakini JD Vance akamkatisha na kumwambia kwamba anatakiwa aombe msamaha kwa hilo na aonyeshe moyo wa shukrani kwa sababu vinginevyo hakutakiwa hata kukanyaga White House. Zelensky akajibu kuwa anashukuru kwa yote ambayo Marekani imekuwa ikifanya kwa ajili ya Ukraine na hawezi kupuuza msaada wa Marekani kwao. Trump akaanza kumshinikiza Zelensky aweke silaha chini ili kumaliza vita. Zelensky akasema yupo tayari kuweka silaha chini, lakini Urusi itulizwe, maana leo imevamia Ukraine, huwezi jua lini itavamia Marekani kupitia mpaka wake wa bahari. Kusikia hivyo, Trump akawa kama amepata kichaa, akamwambia huwezi kutabiri hivyo, nachokueleza weka silaha chini, vinginevyo unacheza na vita vya tatu vya dunia. Yani anacheza kamari na vita vya tatu vya dunia. Baada ya kuona anashambuliwa sana, Zelensky akasema yupo tayari kuweka silaha chini, lakini aelezwe kuhusu hatima ya majimbo yake ambayo Urusi imeakaria kimabavu, yani Donetsk, Luhansk, Zaporizhzhia, Kherson pamoja na Crimea ambayo Urusi ilishajitwaria tangu mwaka 2014. Je, aweke silaha chini huku nchi yake ikivamiwa na kuporwa? Ilipofika hatua hiyo, balozi wa Ukraine nchini Marekani mwanamama Oksana Markarova akaanza kulia, akashindwa kuvumilia kuona rais wake akiwa treated kama kinyago na kudhalilishwa mbele ya hadhara. Baada ya mvutano huo mkali wa maneno, hatimaye kikao kikavunjika na kila mtu akawa kama kavurugwa. Mkataba wa madini ambao ulikuwa usainiwe ukatupiliwa mbali.
Hafla ya chakula ikasuswa na chakula ambacho kilikuwa kimeandaliwa kikaachiwa wafanyakazi wa Ikulu. Mkutano wa waandishi wa habari ambao ulitakiwa kufanyika ukafutiliwa mbali na Zelensky akapewa masaa 2 tu awe ameshaondoka katika ardhi ya Marekani, akafurushwa kama mhalifu. Na tumeshuhudia Reuters imeripoti namna ambavyo maafisa kutoka ikulu ya Marekani walivyoripoti kwamba walipewa taarifa, wamwambia kwamba Zelensky aondoke Marekani. Hata hivyo, kabla ya kuondoka, JD Vance akamfuata na kumsisitiza kwamba ni lazima atoe kauli ya kuishukuru Marekani kwa kumsaidia katika vita. Akasema amekuwa akishukuru Marekani mara zote. JD Vance akamwambia, ulimshukuru Rais Biden lakini hujaonesha hadharani kumshukuru rais wa sasa Trump. Na baada ya kuondoka, Zelensky akatwiti kwamba tunatoa shukrani kwa Marekani kwa msaada wao kwetu, na mshukuru Rais Trump, bunge la Kongresi na wananchi wote wa Marekani kwa jinsi walivyosimama nasi katika kipindi chote, hasa miaka hii 3 ya vita. Watu wa Marekani wamesaidia kuokoa maisha ya watu wetu. Binadamu na haki za binadamu umekuwa msingi wa ushirikiano wetu, na washukuru sana, aliandika Rais Volodymyr Zelensky. Baada ya drama hizo za White House, viongozi wengi wakaonyesha kusikitishwa na kilichotokea. Umoja wa Nchi za Ulaya ukatoa kauli kwamba upo pamoja na Zelensky. Nchi moja moja pia zikatangaza hadharani kumuunga mkono Zelensky. Nadhani nilikuhabarisha hapa mataifa yote ambayo yalimuunga mkono Zelensky. Ni mataifa mengi sana ambayo yanamuunga mkono Zelensky na Ukraine katika vita hii. Israel imeweka wazi msimamo wake jioni ya jana kwamba inasimama na Ukraine katika hilo. Rais Zelensky anaendelea kupokea salamu za kutiwa moyo pamoja na kuungwa mkono kutoka kwa serikali za nchi mbalimbali. Sasa mvutano kati ya Trump na Zelensky unatufundisha mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza ambacho tumekiona hadi hivi sasa ni kwamba ushikaji wa Trump na Putin una nguvu kuliko uhusiano wa serikali ya Marekani na Ukraine. Rudia hiki ambacho na kisema kusikiliza kwa umakini kabisa kwamba ushikaji wa Trump na Putin una nguvu kuliko uhusiano wa serikali ya Marekani na Ukraine. Lakini pia jambo la pili ni kwamba Trump ni mtu ambaye amebezi zaidi kwenye biashara. Wakati Zelensky anawaza kushinda vita na kuikomboa nchi yake, Trump anawaza anapataje faida kupitia vita hiyo. Pesa walizoipa Ukraine zitarudije? Atapataje madini ya Ukraine? Kufa kufaana. Lakini pia jambo la tatu ni post election trauma. Bado timu ya Trump pia ina hasira na Zelensky kumfanyia kampeni Kamala, lakini wanasahau Zelensky hakuwa na option wakati ule serikali ilikuwa inaongozwa na Democrat na ndio waliompa pesa zote za vita. Sasa walipomwita kwenye kampeni angekataa. Ni wazi kwamba Trump anajisikia vibaya kumsaidia mtu aliyemuunga mkono mpinzani wake. Hii inatufundisha kuwa makovu ya uchaguzi hayaishi haraka. Kama Kamala angeshinda, Zelensky angepokelewa kama shujaa pale ikulu ya Marekani. Lakini pia jambo la nne ni kwamba Trump halizishwi na jinsi ambavyo Ukraine ilipewa fedha nyingi na serikali ya Joe Biden kwa ajili ya vita. Trump anaamini kulikuwa na mazingira ya rushwa, ndiyo maana Biden aliidhinisha pesa bila kujiridhisha. Hilo linamkera na akaonyesha hasira ya wazi kwa kumwita Biden mpumbavu, stupid Joe. Lakini pia jambo la tano ni kwamba Trump alisahau kuwa alikuwa anaongea na rais mwenzake na sio monitor wa darasa. Bahati mbaya hakumpa Zelensky heshima ambayo anastahili tangu mwanzo. Ni kama mtu aliyekuwa anaongea na shamba boy wake. Alichosahau ni kwamba pamoja na kuwa Marekani ni super power, lakini kwenye masuala ya nchi na nchi mizani ya sovereignty ni moja. Lakini pia jambo la sita ni kwamba mwaka 1974 Uhuru Kenyatta akiwa form 1 St Mary's Nairobi aliingia kwenye ugomvi na mwanafunzi mwenzake akamwambia, nampigia simu baba yangu ushughulikiwe. Akaenda kwa headmaster akapewa simu, akieleza kuna mwanafunzi mwenzake kampiga. Mzee Jomo akamwambia, learn to fight your own battle, kwamba jifunze kupigana vita vyako mwenyewe. Kisha mzee akakata simu akimaanisha jifunze kupigana vita yako mwenyewe.
Uhuru anasema baada ya hapo aliishi bila kutegemea uraisi wa baba yake, likitokea tatizo analisovu mwenyewe. Ukraine na mataifa mengine anatakiwa yajifunze. Wengi wanamtegemea Marekani kama Godfather, na siku Marekani ikiwageuka wanakosa pa kushika. Learn to fight your own battle ni kitu muhimu sana cha kujifunza. Ujifunze namna ya kupigana vita vyako wewe mwenyewe. Hiki ndicho kitu ambacho ninaweza kusema kufuatia hiki ambacho kimetokea, lakini pia hiki ambacho kinaendelea. Tumeona Volodymyr Zelensky yupo huko Uingereza na leo atakutana na viongozi wa mataifa mbalimbali huko Uingereza kwa ajili ya kudiskasi na kuangalia namna ambavyo wataisaidia Ukraine katika kuhakikisha kwamba kiujumla ni uungwaji mkono wa Ukraine katika vita vyake dhidi ya Urusi. Ningependa pia utochee maoni yako kwa hili, lakini pia kwa taarifa mbalimbali na mambo mengi ambayo yanazidi kutokea ulimwenguni, hakikisha ya kwamba unakaa karibu nasi ili usipitwe na habari zetu zote ambazo tunakuwa tumekuandalia.